Somo letu la leo maalum linaloitwa urejesho. Tutaanza moja kwa moja kuangalia urejesho ni nini. Unaweza kukawa na sentensi nyingi zinazohusu urejesho, lakini nitakuambia sentensi nyepesi ambayo ni rahisi kuikumbuka. Urejesho ni nini? Urejesho ni kurudi ama kurudishwa kwa kile kilichotoweka au kutoweshwa. Hiyo ndo tafsiri nyepesi sana ya urejesho. Ukiona unasahau yote, usisahau hiyo. Urejesho ni kurudishwa basi au kurejeshewa. Sasa katika tafsiri hii ya urejesho ndipo tutapata kipengele kingine kidogo kinachofuata, ambapo sasa tutaangalia kile kilichotoweka kinapokuwa kimerudishwa, kinarudishwa kwa namna mbili au kwa sura mbili. Na bado utakuwa unajiuliza kitu gani hicho kimetoweka. Inawezekana hata ni mali zako zimetoweka, haki yako imetoweka, lakini kile kilichotoweka ambavyo ni vingi, tutaendelea kuviona mbeleni. Mungu akirejesha vinaweza vikarejea kwa sura mbili. Unifuatilie kwa makini, nataka uelewe. Sura ya kwanza au namna ya kwanza ambapo Mungu akikurejeshea, anakurejeshea kile ambacho kilikuwa mikononi mwako au kwenye umiliki wako kikapotea. Msikize kwa makini sana. Mungu anapokurejeshea, anakurejeshea kile kilikuwa mikononi mwako au kwenye umiliki wako au kwenye miliki yako, alafu kikatoweka. Inawezekana kitoweka kwa kuibwa, kufichwa, kunyang'anywa na hali kadhalika. So tunaposema sura ya kwanza au namna ya kwanza au picha ya kwanza tunayoipata, tunaposema urejesho, picha gani inakuja? Ndio hiyo naisema namna au sura. Tunaposema urejesho, fulani amerejeshewa, sura ya kwanza ni kwamba ni kile kitu kilichokuwa kwenye miliki yake, ilikuwa ni ardhi yako, kilikuwa cheo chako, kikaondoka, ilikuwa stahiki yako, ilikuwa mikononi mwako. So naomba unielewe hapo. Na hii ndio watu wengi wanaijua. Sasa kuna B ambao wengi hawaijui. Lakini kwanza tudili na A. A ni nini? Tunaposema urejesho, kuna picha inajichora, kuna sura inakuja kwamba urejesho nini? Ni kile kitu kilichokuwa cha kwangu, kilikuwa kwenye miliki yangu, lakini kikaondoka kwa namna ambazo nimezitaja, aidha kuibiwa, kunyang'anywa, kutaifishwa, kufichwa na kadhalika. So tunaposema urejesho, sura ya kwanza ni nini? Ni kile kitu kilichokuwa wapi? Ni kilichokuwa kwenye mikono yako, miliki yako. Yaani kilikuwa ni chako, kulikuwa unakimiliki tayari. Na hii ndio wengi mnajua. Lakini urejesho unaleta sura ya pili ambayo ni B. Tunaposema fulani amerejeshewa, unaleta sura ya pili, ni kile kitu ambacho kilipaswa kuwa cha kwako na hakikuwa mikononi mwako. Sura ya pili ya urejesho ni nini? Ni kile kilichopaswa kuwa kwenye mikono yako, umiliki wako, lakini hakikuwa mikononi mwako wala ukakimiliki, kikapotelea juu kwa juu. Tunaposema kurejeshwa, hii nayo ni haki yako. Now this is deep, kwamba ulimwengu wa roho ulishaamua hii ni kazi yako. Oh, yeah. Lakini ikafanyika namna na ile kazi haikuja kwako. Tunapokuwa tunadili na urejesho, ile kazi inatakiwa irudi kwako. Okay, hawa ni wateja wako, lakini kuna namna fulani aidha ya uchawi au kadhalika, wakakuepeshwa, hawakuja kwenye himaya yako. Tukianza kufanya urejesho,
Oh yes.
unaona upande huu wananielewa vizuri, ngoja nije hapa. Wewe uko ofisini, hizi safari zilipaswa kuwa za kwako, lakini kuna mtu alicheza namna ya Bahasko Prakatosh, lakini hizi safari zikaenda kwa mwingine, hazikuja mikononi mwako, haukusaini barua hizo, lakini zikaenda kwa mwingine. Tunaposema urejesho, na hizi nazo zinatakiwa kurejea kwako.
Oh yes.
So sura ya pili inakuja tunaposema urejesho. Kitu gani ninaposema sura, maana yake ni kile kinachokuja kichwani. Kitu gani unakiona? Ni yale yaliyokuwa mikononi mwangu, A, yakatoweka kwa namna yote, sasa yanakuja kwangu. Sura ya pili ni yale yaliyopaswa, upande huu ameanza kuelewa pia, yale yaliyopaswa kuja kwenye miliki yangu, kuja upande wangu, lakini kuna namna ilikuweko, aidha ya dhuluma, aidha ya ukandamizaji au ushirikina, ikaenda kwa mwingine, yanatakiwa kurejea wapi? Kwangu. Sasa ndio maana nawaambia hakuna kitu ambacho inatakiwa kikufanya ufurahi, uwe na amani kama kutamkiwa kwamba Mungu anakurejeshea. Sasa yale yote yaliyokuwa mikononi mwako, jumlisha na yale yaliyopaswa kuwa mikononi mwako, yote yakatoweka, yote Bwana arejeshe ndani ya mwezi huu.
Ndani ya mwaka huu.
I receive.
Oh my God, sijaona mtu anakuwa na hela kama wewe hapa.
Oh yes.
Are you ready for restoration?
Oh yes.
Somebody, are you ready?
Oh yes.
So watu wengi hawajui restoration ni nini. Wanaijua restoration katika hiki kipengele A. Hey, nataka urejesho. Kiwanja changu kilichukuliwa. Oh, nataka urejesho. Nyumba yangu ilichukuliwa. Ndio wanachokijua kile kilichokuwa mikononi mwake. Je, yale ambao huyajui? Tena urejesho una vitu ambavyo ulikuwa hujui. Pengine kuna kikao somewhere ambacho huna taarifa, kilikuwa kishaamua hiki cheo ni chako, lakini kule juu wakanegotiate, wakafanya namna, wakakupa cheo ambacho sio cha kwako. Hicho nacho kitakuja kwako.
I receive it.
From now, mtaanza kupokea vitu.
Yes. I receive.
Ukianza kupata vitu kuanzia sasa, jua ni yale maombi ya nini?
Oh yes.
Ya urejesho. Na usianze kusema hii nafasi unaonipa ni kubwa kuliko mimi. No, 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 no. Ni hii kwamba ulikwisha kutengenezewa mazingira kuwa nayo, ila walikuzuia. Na kuna vitu vingi mnadhani ni vipya kwenye maisha yenu, huwa sio vipya kwa sababu hamjui. Nimepata kitu kipya, sio kipya, no. Mbingu zimekumbuka kwamba ni chako, zimekurejeshea ila hujui. Wewe unachojua kinastahili wale wengine. Mimi ni wa low profile. No. Inua mikono miwili juu. Sema sasa nimeelewa. Inua mikono miwili na useme sasa nimeelewa. Mungu anaponirejeshea, ananirejeshea yale yaliyokuwa yangu niliyokuwa nikiyamiliki yakatoweka. Lakini sio hayo tu. Lakini sio hayo tu. Na yale yaliyopaswa kuwa mikononi mwangu kwa namna fulani yakatoweka, hayo nayo yanakuja kwangu. Watu wa huku waseme amen. Hapa semeni amen. Hapa semeni amen. Hapa semeni amen. Hapa semeni amen. Watu wote waseme amen. Now before sijaendelea kufundisha, mwangalie mwenzako mwambie hivi haya yote akija kwangu utanisalimiaje? Na urejesho sio mbwembwe.
Oh yes.
Watu watarejeshewa.
I receive it.
Ndio maana prophet amededicate mwezi mzima huu kwamba is a month of restoration. And don't allow this month end without receiving your restoration. And some of you are going to receive today, some of you tonight, some of you tomorrow, some of you next month, but utarejeshewa mwaka huu.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive it.
Kitu unachotakiwa ukijua, urejesho tumeuzindua mwezi huu, lakini urejesho ni wa mwaka wote. Huu ni uzinduzi tu. Kwa sababu kwa mjibu wa Biblia, kaya basuke perimasho, kwa mjibu wa maandiko nitakuonyesha baadaye, urejesho Mungu anakaaga anaangalia urejesho kwa mwaka mzima. Huu mwaka huu, hebu angalia. Nikwambia habari njema? Kuna wengine hapa mna miaka 29. Kuna mwingine 40. Kwa Mungu akianza kuangalia miaka yote waliokufanyia mambo. Hilo ndo unasikiaga amelala masikini kaamka tajiri. Haijagi bahati mbaya. Mbingu zinafanya calculation right now.
Yes.
Mbingu zinafanya mahesabu right now.
Yes.
Mbingu zinafanya mahesabu right now.
Yes.
Mbingu zinafanya mahesabu right now.
Yes.
Ndani ya hiyo miaka 30.
Yes.
Ndani ya miaka 20.
Yes.
Ndani ya miaka 5.
Oh yes.
Ndani ya miaka 10.
Oh yes.
Vitu gani vilipaswa kuwa vyako na vijaja kwako? Vitu gani ulikuwa unavimiliki na vikachukuliwa? Mbingu ikipiga sahihi virudi kwako. Hey, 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 hey.
Hey.
Mwambie mwenzako punguza dharau. Salimia watu na heshimu watu. Wengine wanaodharau vitu vyao vikiwa calculated, Mungu akikalculate akarudishia. Mwambie mwenzako hatari. Karabasoke prakadoza.
I receive.
Jelusa kapramando zia.
I receive.
Jeleketeke pramando.
I receive.
Jelikuflaado.
I receive.
Jentekiba.
I receive.
Patotimada kasho.
I receive.
Perusa tika.
I receive.
Jeleketisha kaya.
I receive.
Paratosheka.
I receive.
Parakatataya.
I receive.
Parakatokepa.
I receive.
Perakataya baya.
I receive.
Parotekaya.
I receive.
Pashoketaya.
I receive.
Parotekepaya.
I receive.
Karusakaya.
I receive.
Kuna vitu vinachimbwa ulimwengu wa roho.
Yes.
Katika mwezi huu malaika wako busy.
Yes.
Kaya basuki prakaya.
I receive.
Malaika wako busy.
Yes.
Wanatafuta stahiki za watu.
Yes.
Wanatafuta vilivyo vya kwako.
Oh, yes.
Malaika wako busy. Urejesho una sura ngapi?
Urejesho una sura mbili. Kama ni sarafu, ni pande mbili za sarafu. Mungu anapotaka kumrejesha mtu, anaanza na ile ya kwanza, yaliyokuwa mikononi mwako, uliokuwa umeshayaona, uliokuwa unayamiliki, vitu vilivyokuwa unavitawala. Kama ni nyumba ulikuwa na ufunguo wake, kama ni gari ulikuwa na leseni, ulikuwa na kadi yake, lakini kuna namna walifanya ikatoweka. Mungu akianza kurejesha anaanza na hivyo ambavyo vilikuwa mikononi mwako vikatoweka, vinarejea.
I receive it.
Lakini namba mbili, Mungu akitaka kurejesha anaangalia na yale yaliyostahili kuwa ya kwako, ikatokea namna yakakuepeshwa, hayo nayo yanarejeshwa. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Nione mikono na vigelegele nivisikie. Now tunaenda kipengele cha tatu, thamani ya vitu vinavyorejeshwa. Are you excited for restoration? I don't see your excitement. Thamani ya vitu vinavyorejeshwa. Hapa na maana gani? Yaani jinsi ulivyo busy kuandika, ukiwa busy kupokea urejesho nitafurahi. Jinsi ulivyo busy kuandika, ukiwa busy kuangalia vitu vinavyokuja, unahesabu mali zinazokuja. Thamani ya nini? Hivi vitu vina thamani gani? Au thamani yake ikoje? Hivi vitu vinavyorejeshwa. Na hivi navyo vimegawanyika maeneo makuu mawili. Thamani ya vitu vinavyorejeshwa iko katika makundi makuu mawili, na nitayapa majina ya Kiebrania. Jina la kwanza au thamani ya kwanza inaitwa aruka. Aruka. Aruka ni A R U, aruka. A R U K A H. Ni aruka ya kawaida, lakini kule mwisho naweka H. Aruka. Aruka. So Mungu anapokurejeshea vitu, either anaanza kurejeshea ambavyo vina thamani ya nini? Haruka. Sema haruka. Aruka ni Kiebrania. Lakini Biblia inaposema aruka ina maana nini? Thamani ya aruka ni nini? Mungu akikurejeshea akasema, mbingu zikasema mpelekee aruka. Na watu wengi mtapokea aruka hapa. Aruka ni vitu vyako vilivyoharibiwa au vilivyochukuliwa, sasa vinakuwa repaired. Ni ile hali ya mtu ambaye amefikia, watu wanasema iko beyond repair, lakini kwa neema ya Mungu unakuwa repaired. Na aruka inatumika zaidi kwenye afya. Oh ya basuka prakasho. Figo imefeli. Najihubiri leo hapa. Mna madaktari wamethibitisha figo imefeli, lakini by God's grace figo inarudi hali yake. Ile hali ya kuwa repaired au kurudi katika ubora wa zamani inaitwa aruka. Sema aruka. So aruka ni Mungu anakurejeshea vitu vyenye thamani ile ile. So tafsiri ya aruka ni thamani ile ile. Andika pale. Kumbuka tunaangalia thamani. Ni thamani ile ile. Inaweza kurudi kwa kurepair au kureplace, lakini thamani ile ile. Ni kitu kile kile, chenye sura ile ile, chenye hadhi ile ile. Oh. Na ukiona umepokea kitu hakina hadhi ile ile, ile sio restoration. Mimi kuna bado kuna shetani, kuna vitu bado ameshika. Na nataka baadhi yenu mlianza kuona vitu ambavyo vifanani na hadhi ile, kataa. Sema shetani, kuna vitu hujaachia bado, kataa. Aruka ni thamani ile ile, hadhi ile ile, sura ile ile, either kwa replacement au kwa repair, lakini thamani ile ile, aruka. Hii inatumika zaidi. Kwa mfano, mtu akipata, akingoa, akiwa anacheza mpira, kwa wale mliocheza mpira, anakang'oa kucha ikangoka. Kitu gani kinakuja tena? Kucha. Haung'oi kucha alafu likaota jino. Maana yake thamani ile ile, taipu ile ile, namna ile ile, saizi ile ile, ubora ule ule. So aruka ni thamani inayo, ni urejesho wa thamani ile ile, kitu kile kile. Hii ni type ya kwanza ya restoration. Na mara nyingi wanakuonyesha maandiko inatumika kwenye healing. Kwa mfano, mtu anaposema kidonda kinapona, inaanza kutengenezwa ngozi ili hali yake irudi vile vile. Na angalia maandiko. Wangapi tuko pamoja hapa? Piga kelele aruka. Yeremia 30:17. Yeremia 30:17. Na angalia. Maandiko yanasema, maana nitakurudishia afya. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya na jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Inawezekana neno wakasema manake wameconfirm, wameprove. Inawezekana ni daktari ameprove kwamba mtu huyu aponi, lakini Mungu akikupa aruka.
Upande ureceive aruka. Wameiangalia damu yako, wameconfirm na kuweka na mihuri ni hivi, lakini Mungu akikupa aruka.
Oh yes.
Wameangalia mifupa yako, lakini Mungu akikupa aruka.
Oh yes.
Kaya buska bahata.
I receive.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh yes.
Ikiwa afya yako ina shida, ikiwa afya yako ina damage, ikiwa afya yako ina shida yote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba upako wa aruka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu arepair afya yako.
I receive.
May your health be repaired in the name of Jesus.
I receive.
Hata kama daktari amesema imeenda beyond repair, I speak in the name of Jesus, under the influence of Holy Ghost, may you be repaired.
I receive. Yes. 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 Yes.
May you be repaired.
I receive.
May you be repaired.
I receive.
May you be repaired.
I receive. I receive.
Pokea aruka.
I receive it.
Aruka. Thamani yako inarudi. Na hii ni hali ambayo watu wanakuwa wanasema, Biblia inasema kuna wanaosema pale. Hata wewe kuna hali imetokea watu wanasema haiwezekani huyu. Tusome wote maana kwa 1 2 3 kwa nguvu. Maana neno ndakurudishia ni nini? Ushaona urejesho. Kumbuka tunadili na urejesho. Tunaangalia thamani ya urejesho. Mungu anakurudishia kwa thamani gani? Ya aruka, thamani ya kurepair kilichoharibika au kureplace, lakini kwa namna ile ile, kwa thamani ile ile, ubora ule ule. Watu wanakuangalia hivi, huyu ndo jicho lile ambalo lilikuwa lioni, lakini linaona kabisa, limefunga jicho lile lile. Hii inaitwa aruka. Tusome tena, maana hakuna hata anayemtaka tena. Lakini Mungu anasema mimi oh. Huwa nikiombaga maombi ninaweza kuomba mpaka kutafuta kuna watu mmepataga makovu fulani mpaka yakapotea. Do you believe? Do you believe?
Oh yes.
Do you believe? Do you believe?
Oh yes.
Biblia inasema nitakuondolea jeraha. Hizo jeraha zipotee.
I receive.
Hiyo jeraha zipotee. Hiyo mistari ipotee.
I receive.
Haya makunyanzi yapotee.
I receive. Yes.
Haya makunyanzi yapotee.
I receive.
Kuna watu wana chunusi. Wametumia matubu yote. Wametumia madawa yote. Wametumia malosheni yote. Mimi nikiomba kwenye aruka zinazopotea. Do you believe?
Oh yes.
Watu wana imani, watu wana imani, watu wana imani, watu wana imani. Kwa sababu chunusi haukuzaliwa nazo, ulizaliwa nazo. Na kuuliza ulizaliwa na chunusi. So tunaweza tukaomba aruka, ngozi yako ikarejea kama ilivyokuwa zamani, ikawa nyololo vile vile, thamani ile ile, uzuri ule ule. Pokea aruka ya afya.
I receive it.
Nitakaa kidogo hapa. Kuna watu aruka tunaitumiaga zaidi kwenye nini? Afya. Ambapo kuna mtu kitu anacho ambacho hakuwa nacho. Mfupa wako umevunjika, uko umevunjika. We can pray, unaenda kupiga x-ray mpaka unachanganyikiwa.
Oh yes.
Upande huu, upande huu, upande huu. We can pray, unaenda kwenye x-ray.
Oh yes.
Daktari anasema no, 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 haujawahi kuvunjika. Labda walikosea, lakini ndo yule yule aliyepata ajali akavunjika.
Yes.
Pokea aruka.
I receive it.
Mifupa yako ipokee aruka.
I receive.
Mifupa yako ipokee aruka.
I receive.
Tumbo lako ipokee aruka.
I receive.
Mwili wako ipokee aruka.
I receive.
Pokea aruka.
I receive.
Pokea aruka.
I receive.
Shout aruka.
Aruka.
Mungu anakulipea. Listen, Mungu hawezi kuzidiwa na wanasayansi ambapo ukuta wako unapata crack. Wanakuja wataalamu, kuna vitu wanatengeneza, mtu akipita haoni crack kama ya jana. Mungu hawezi kuzidiwa na Wachina. Mungu ndiye aliye kama mwanadamu alivyoitengeneza nyumba. Kama mwanadamu alivyoitengeneza nyumba, na nyumba inapata crack, lakini anaweza akaenda kaondoa nyufa, akaondoa cracks zote, akatengeneza akaweka na rangi nzuri, watu wakaisahau kama ndo ile nyumba ilikuwa imepinda, lakini nyumba sasa imekaa sawa. Vile vile Mungu ndiye aliyekuumba mwili wako, ndiye aliyekuumba mtima wako.
Yes.
Daudi anasema, wewe ndiye Mungu uliniumba kwa jinsi ya ajabu ya kupendeza.
Yes.
Mungu ndiye aliyeumba macho yako, ndiye aliyeumba masikio yako.
Yes.
Ninapozungumza muda huu, kama usikii, kama una shida ya macho, una shida ya miguu, una shida ya damu, pokea urejesho kwa jina la Yesu.
Yes. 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 I receive. Yes.
Pokea urejesho kwa jina la Yesu.
I receive. I receive.
Usipokee kama ibada ya kawaida.
Yes.
Usipokee kama ibada ya kawaida.
Yes.
Pokea kwa imani.
I receive.
Urejesho afya, urejesho afya, urejesho afya, urejesho afya.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Take it!
I receive it.
Nahisi uponyaji upande huu.
Oh yes.
Nahisi uponyaji upande huu. Nahisi uponyaji kanisa zima. Pokea healing.
I speak healing.
I receive.
I speak healing.
I receive. I receive.
I speak healing.
I receive.
Natamka uponyaji kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye macho, kwenye kichwa, kwenye damu.
I receive. Yes. I receive. I receive. I receive. I receive.
Natamka uponyaji.
Yes.
Natamka uponyaji.
I receive.
Urejeshewe afya.
Yes.
Afya iliyoteteleka, afya iliyoharibika.
I receive. Yes.
Urejesho wa damu, urejesho wa mifupa, urejesho wa ngozi, urejesho wa ngozi, ngozi yako irejeshwe, urejesho wa nywele, nywele zako zirejeshwe, urejesho, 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 urejesho.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Yes. I receive. Yes. I receive.
Taka!
I receive it.
Kuna watu wengine wanakuambia jinsi ambavyo nywele zangu zilikuwa zamani, sijui kitu gani kinatokea, nywele zangu zinanyonyoka, nywele zangu hazioti. Natamka aruka.
I receive.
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 Kwa utukufu wa Yesu aliye hai.
Yes.
Kwa utukufu wa Yesu aliye hai. Kwa utukufu wa Yesu.
Yes. Oh yes.
Kwa utukufu wa Yesu aliye hai.
Yes.
Urejesho wa afya.
I receive.
Damu yako irejeshwe.
I receive.
Damu yako irejeshwe.
I receive.
Figo zako zirejeshwe.
I receive.
Maini yarejeshwe.
I receive.
Bandama irejeshwe.
I receive.
Kifua kirejeshwe.
I receive.
Mapafu yarejeshwe.
I receive.
Pokea ruka, pokea ruka.
I receive.
Pokea ruka.
I receive it.
Kati. He, he, he. Nataka injili iwe practical.
Yes.
Nataka mahubiri yawe practical.
Yes.
Check yourself. Wengine jicheki. Ule uvimbe haukuzaliwa nao. Na wala Mungu hata kama ulizaliwa nao, Mungu hakutaka ukae nao. Na uondoshe uvimbe. Ngozi yako irejee, mwili wako urejee, tumbo lako urejee, mgongo wako urejee.
I receive. I receive.
Kila aina ya uvimbe, kila aina ya kovu, kila aina ya kasoro ndani ya mwili wako.
Yes. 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 Yes.
Natangaza aruka. Wale wanaojua wanachokisema wanapokea.
Yes.
Wanaojua wanachokisema, natangaza aruka.
Yes. I receive.
Natangaza aruka.
I receive.
Natangaza aruka.
I receive. I receive.
Natangaza aruka. Aruka.
I receive it.
Pona masikio yako.
I receive.
Anza kusikia. Pona macho hayo.
I receive. Yes.
Anza kuona vizuri.
I receive.
Ulikuwa huwezi kusoma bila kutumia miwani.
Yes. Yes.
Utasoma bila miwani.
I receive.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Shatus kamahada.
I receive.
Resha. Nahisi, hey, sijui mimi nasikiaje. Nahisi uponyaji, nahisi uponyaji.
I receive it.
Check yourself. Check yourself. Acha kupokea tu, check yourself. Jiangalie, jikague. Haruka inatembea. Haruka inatembea. Urejesho unatembea.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Urejesho unatembea.
Yes.
Miguu yako inapata healing.
Yes.
Hiyo ganzi inaondoka. In Jesus name.
Yes.
Kati. Haya, ya, shika mikono yako miwili kichwani. Sema kwa nguvu, nasema natamka uponyaji kwa njia ya urejesho. Kila ambacho hakikuwa hivi mwanzo, wala sio kawaida ya uumbaji wa binadamu, ndani ya mwili wangu, kila abnormality ndani ya mwili wangu yeyuka kwa nguvu ya urejesho. Natamka aruka. Tamka mara ya pili. Sema aruka. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Uponyaji unatembea, uponyaji unatembea, uponyaji unatembea. Uponyaji. Mungu anaripea miili ya watu in Jesus mighty name. So maandiko yanasema katika Yeremia, nami nitafanyaje? Nami nitakurejeshea nini? Afya. So let me tell you, aruka ni halisi. Thamani ile ile. Okay? Thamani ile ile. Biblia inasema uhifadhi mifupa yake yote mingapi? Iwe ni inayokuja shingoni, iwe inayokuja hadi huku juu, iwe inayokuja chini, iwe inayoenda hadi kwenye miguu, yote. Neno yote madaktari wanaweza kutueleza neno mfupa yote, maana yake kuna type za mifupa hapo ambazo mimi siwezi eleza, mimi sio mtu wa hivyo. Kwa daktari akija atakwambia kuna type ya mifupa asu, atakwambia kuna fibia, kuna tibra, kuna vitu gani, watakwambia zile type za mifupa, anasema yote, hakuna kuleta story, huu mfupa wa namna hii ambapo wewe ukiwa hivi haiwezi kuwa hivi. Biblia inakataa, inasema yote. So kwamba bora mfupa huu wa aina hii ungevunjika angalau, lakini huu aina hii huu hau hivi, haiwezi. No, yote. I pray for you kwa jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ulipata shida yote ya mifupa, Bwana aipe aruka, irejee kama zamani, utembee kama zamani, ukae kama zamani, ulale kama zamani, uinuke kama zamani. Pokea! Nani amechukua kitu? Tuende kitu kingine. Hello. Thamani ya kwanza urejesho nini? Bado tu kwenye thamani ya kwanza, lakini tuangalie kitu kingine kwenye thamani. Kwenye aruka tusibezi tu kwenye healing. Kwenye haruka pia Mungu anakurudishia vitu vyako, material. Material things.
Ambavyo ni vile vile. Ubora ule ule. Unakumbuka habari ya Sauli? Maandiko yanasema Sauli alipotelewa punda wa babaye katika Samueli wa kwanza 9:19. Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Sawa, unaofuata. Na wale punda zako waliopotea, na wale punda zako na vile viwanja vyako. Watu wamelala humu ndani, na zile nyumba zako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu. Wewe ni wengine ni miaka 3. Kuna wengine hapa ni miaka 4. Kuna wengine hapa anaongea mwenyewe leo. Wengine hilo jambo lilipotea ni mwaka wa ngapi? Wa 10. Huyu ni nabii anamwambia kuna punda zako walipotea, tena wamepotea siku ngapi? 3. Wewe umepoteza kitu miaka mingapi unajua mwenyewe? Ni miezi mingapi unajua mwenyewe? Pia sema na hao punda zako waliopotea siku 3, usijiudhi kwa ajili yao. Maana yake usijisumbue, maana wameonekana. Na yote yaliyotamani katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Au punda waliopotea siku 3. Wewe naongea mwenyewe. We nini kimepotea? Taja. We nini kitu kilichopotea? Kitu gani kilichukuliwa? Kitu gani ulinyang'anywa? Kitu gani hauna? Kwa miaka mingapi? Kuna wengine viliibiwa miaka mingi, wengine vilidhulumiwa miaka mingi, haijalishi ni muda gani. Nabii akamwambia Sauli, vimepatikana. Aruka. Vile vile. Hakuna wale punda walioibiwa wawili wamepatikana, mmoja hamna. Endapo shetani ameharibu mgodi, akaharibu na biashara yako ya mazao, unapopata mgodi usirelax. Mazao yangu yako wapi? Inua mkono, nataka tuombe kitu hapa before tujaendelea. Sema Baba, katika jina Yesu. Kuna wakati ninaridhika kirahisi sana. Yaani sauti yako ilivyo chini. Kuna wakati naridhika kirahisi sana. Miongoni mwa vitu vingi vilivyochukuliwa kulingana na hali ngumu unayopitia, nikipokea viwili na nyamaza, nabweteka, naona bora hivi basi vinatosha. Ila kwa somo hili nakataa. Aruka ni kiwango kile kile. Aruka ni urejesho wa idadi ile ile.
Wa idadi ile ile.
Aruka ni urejesho wa thamani ile ile, wa kiwango kile kile, wa ubora ule ule.
Aruka urejesho wa thamani ile ile, wa kiwango kile kile, wa ubora ule ule.
Ikiwa kuna vitu vyangu vimechukuliwa, vimetekwa, nimedhulumiwa na vinarejea nusu, nakataa.
Ikiwa kuna vitu vyangu vimechukuliwa, vimetekwa, vimedhulumiwa na vimerejea nusu, nakataa.
Simama, ita vilivyobaki, ita vilivyobaki. Unavyoomba kidhaifu, simama, ita vilivyobaki. Amuru, kama ni magari 4 umepokea 3, hilo moja lije.
Kama ni matano, yaje yote matano. Kataa kupokea nusu, kataa kupokea nusu. Aruka ni kupokea vitu vyote kwa thamani ile ile. Ikiwa ni uchumi, kuna mahali bado hujafika, kataa, omba kupokea vyote, omba kupokea vyote kwa viwango vile vile, kwa level ile ile, kwa thamani ile ile. Masatakabayagada masoshatayaba inalado kosekepida milekotelida baadelibi idaliga jelepara supreetekia jara jelepra kasopida. Changamka, changamka, changamka.
In Jesus name.
Kataa kupokea nusu. Amen.
Hebu keti, nataka muwe wachunguzi. Mimi sipendaji orokole ambao kila kitu namwachia Mungu. Ulishakusikia Mungu anapanga? No. No. Biblia inasema Sauli alipotelewa na punda wakapatikana wote. Hakuna aliyekuja amejeruhiwa wala chochote. Wote. So tunaposimama hapa, kama Samuel alihusika na urejesho wa Sauli, nasimama hapa kuhusika na urejesho wako. Now, hebu tumuone mtu mmoja ambaye alinyang'anywa ardhi. Kitabu cha Hosea, Hosea 2:15. Nami nitampa mashamba yake ya mizabibu toka huko, na bonde la Akori kuwa mlango wa tumaini, naye ataniitikia huko kama siku zile za ujana wake, na kama siku ile alipopanda kutoka nchi ya Misri. Wakati unanitafutia verse inasema restoration, ngoja nikupe historia. Huyu anayezungumzwa hapa, Mungu analisema taifa la Israeli, lakini kwa mfano wa mtu. Hello. Mungu analisema taifa la Israeli lakini kwa kutumia mfano wa mtu. Anasema kuna mtu mmoja kama mafumbo. Anasema huyo mtu alikuwa vizuri na mimi, lakini mtu akanikosea. Na aliponikosea nikampa maadui wampige. Na hao maadui wakamuonea, wakachukua hadi mashamba yake. Na Mungu akisema hivyo, you understand kwamba Israeli waliwahi kuishi nchi ya Kanaani, wakatoka wakaenda utumwani wapi? Misri, wakaacha mashamba yao, wakaacha ardhi yao. Pia sema nalimpenda sana enzi za ujana wake.
Biblia inaendelea kusema adhabu nyingi alizopata. Mwisho inasema kwa kuwa amerejea nami nina amani naye. Yasema kitu cha kwanza atakachompa, anampa mashamba yake. Urejesho nyewe hamjui maana urejesho. Unaporejeshewa usio kafikia vitu viko hewani, viko na mtu. Kwenye urejesho kuna watu watalia. Oh. Natamka sasa upande huu. Natamka na upande huu. Natamka na upande huu.
Oh yes.
Kwenye urejesho kuna watu watalia ofisini kwako. Hey. Kuna watu ofisini kwako watalia, watakuona wewe ni mshirikina mchawi, mbona kila kitu kapewa yeye, kumbe kilitakiwa kuwa chako tangu enzi za ujana. Na unawekea version ya Kiingereza imezungumza vizuri. Kwa anasema nitamrudishia na maisha yetu yatakuwa kama vile ilivyokuwa ujana. Imagine neno ujana maana yake zamani. Wewe okay, tufanye huyu ni mzee nao. Mashamba yako unafikiri yalikuwepo tu. Yalikuwa na nani mdogo? Maana yake nitaenda kuwatoa, ndo Mungu maana akaenda akamtoa Muamori, akamtoa Muhivi, akamtoa Muhiti, akamtoa Mgirigashi, akamtoa na nani? Mperizi, akamtoa na Muhivi, na Muhiti, akawatoa kwa sababu ya hilo neno. So haijalishi ni nani kashika hiyo mali for now. Okay, nipe version yote nasema restoration yote. Therefore, look, tazama, I will now allure her, I will make her go out to the wilderness and will speak to her heart. There I will restore her vineyard to her. Nitamrudishia mashamba yake. Usione neno her anazungumzwa pale ni Israeli, okay? And the valley of Achor will become a doorway to hope. There she will respond, and she did in her youth. Ataanza kuwa kwangu kama alivyokuwa enzi za ujana wake. So Biblia inasema kuna maisha ya ujana. Neno maisha ya ujana haongelei umri, maana yake maisha ulioishi ukiwa una shine. Kuna maisha ya ujana uliokuishi, maisha ulio shine. Nao huna kitu. Nasema nitakurudishia shamba zako. Hii ni aruka. Maana yake mashamba yako yale yale, haijalishi nani anayashikilia. Kuna watu hapa mtashangaa, mtapigiwa simu kutoka Shinyanga wapi? Kuna watu, ile mali yako unarudishiwa yote. So unakaa hapo, umechukua vitu vyangu na kakaa hapa, umechukua vitu vyangu. Warokole shida hamtaki kupambana. Mimi nawapenda Waislamu kitu kimoja, watu wa jihad. Kamdhulumu Muislamu uone. Mali yako usiachie, hakuna cha urokole wa nini hapo. Ulokole wa kweli ni vitu vyako kurudi kwako.
Oh yes.
Unanielewa? So tuko kwenye somo hili, vitu vyako. Nataka kila mtu alikata tamaa kile kitu. Ibua matumaini, unakipokea upya. Nataka siku moja mahakama ikae iseme imekosea, jamani tunamuita fulani, kuna hukumu ilipitaga hapa tujaelewa elewa. Kwa sababu inawezekana kwa maombi haya, inawezekana.
Oh yes.
Hukumu yako hata kama imepita miaka 10 ikarudiwa. Hamna imani nyie. Inawezekana. Akasema no, no, tuliamua vibaya. Now aina ya thamani ya pili. Vitu unavyorejeshewa vina thamani gani? B, vitu unavyorejeshewa vina thamani inayoitwa chadash. Chadash. Chadash ni hivyo hivyo, isipokuwa kule mwisho hakuna I. Chadash. Chadash. So thamani ya chadash hii ni zaidi ya aruka sasa. Hili nalo ni neno la Kiebrania. Thamani ya chadash. Chadash ni nini? Chadash ni kurudishiwa vitu ambavyo aidha ulikuwa unavimiliki ama ulipaswa kuvimiliki, lakini thamani yake ikija sasa inakuwa na ubora zaidi. Idadi inazidishwa. Sasa hii ndo nataka mkomae nayo zaidi. Kwa nini? Hii mimi naipenda zaidi. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ulipoteza mbuzi watatu mwaka 82, unaopokea watatu leo wa nini? Kama hao mbuzi ungekuwa nao sasa hivi ungekuwa ngapi? Umeanza kunielewa ninachomaanisha? So chadash inakuja na increment. Chadash inakuja na fidia. Chadash inakuja na value iliyozidi. So ni kitu kinarejeshwa lakini kinakuwa na zaidi. Lakini chadash na kitu kingine. Can I say it? Chadash wakati mwingine ni vitu vinathaminishwa katika pesa, kwamba unarejeshewa lakini kinathaminishwa katika pesa. Kwa mfano, nitakupa mfano halisi ambao utanielewa kila mtu. Ulinyang'anywa mgodi, sawa? Ulinyang'anywa nini? Kuna namna ziendaenda wakapindisha sheria kunyang'anya mgodi wako, sio? Uliponyang'anywa ule mgodi au ulinyang'anywa kiwanja. Twende kwenye kiwanja maana kila mtu hawezi kuwa na mgodi hapa, kiwanja mtaelewa. Ulinyang'anywa kiwanja, sio? Lakini kile kiwanja ulichonyang'anywa Nimekuombea urejesho, lakini ile sehemu tayari kuna barabara. Sasa urejesho hauwezi kufanya ukajenge barabarani. Maana yake unatakiwa upewe pesa yenye thamani ya kile kiwanja, lakini sio tu thamani, na kuzidi kupata viwanja vingine vya ziada. So Chadash inathaminisha vitu pia katika value ya hela, vinathaminishwa. Chadash ni bora zaidi. Can I show you? Can I show you? Wanaitikia wachache. Ni kuonyesha Mungu anavyorejesha kwa Chadash. Piga kelele kwanza watu wote, sema Chadash. Kwa mfano, kabla sijakupa andiko, mtu alikuwa na watoto, mchawi akawaloga wakafa. Mungu akikurejeshea hawezi kukupa mtoto yule yule. Wewe unasema namtaka yule yule, namtaka aruka. Namtaka yule yule. Kama yule mtoto alikuwa anaitwa sitaje majina ya watu. Ana jina la B huko. Unamtaka ana jina lile lile, vile vile, urefu ule ule, fanana, aje na akizaliwa aje na umri ufike ule ule. So aruka kama mtoto anarudi anatakiwa arudi na umri ule ule. Namtaka mtoto ule ule ule. Hiyo ni aruka. So ndio maana aruka haifanye kazi hapa. Hapa kinachofanya kazi ni Chadash. Mungu atakuletea mwingine hata kama sio umri ule, ila kama mnalinganisha akili za wale wawili, huyu ana akili zaidi. Umeanza kuelewa eh? Kama ni pesa, huyu ana pesa zaidi. Anamwekea vitu ambavyo vinaleta thamani ya nyongeza. Hiyo ndio inaitwa nini? Chadash. Vitu vinakuja na thamani ya nyongeza. Hebu tumwangalie Ayubu. Ayubu aliyokupoteza watoto wake wote. Ngoja uone kilichotokea sasa. Tunasikia Mungu akamrejeshea Ayubu. Endapo unapoteza watoto wanne, alafu Mungu anakurudishia wanne. So urejesho ni nini? Kwa sababu kwanza umecheleweshwa. Wangekuwepo wale wengine wangekuwa washasoma na kukusaidia. So lazima waje na vitu extra. Ukiwaangalia unasema kabisa wale nimepoteza lakini hawakuwa na hivi. Utanielewa baadaye. Ayubu 42:10. Kisha Bwana akageuza utepe wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Akampa nini? Now, tuanze mali. So Mungu, Biblia inasema Ayubu alikuwa na mali, Biblia inasema alikuwa na ngamia. Kama Mungu angemrudishia ngamia vile vile idadi zile zile, hii ni nini? Aruka. Sasa Mungu hamjamrudishia vile tu, akamrudishia yale, kama ni ngamia wakarudi, kama ni mbuzi wakarudi, kama ni ng'ombe wakarudi, kama ni farasi wakarudi. Lakini this time kuna watu wananielewa ninapohubiri hapa? Sioni mkono wako. Kuna watu wananielewa ninapohubiri hapa? So Mungu amemwambia mara mbili double na chada shida za kukuondolea machungu. Ukiangalia mifugo ilivyoongezeka, ukiangalia chada inakuja na fidia. Ule mstari wa 10 tusome wote. Aliyokuwa nayo kwanza, maana yake alienda wapi? Si mnajua Ayubu kilichompata? Mifugo yake yote ilikufa, watoto wake wote wakafa. Sasa Biblia inaanza na mali. Kwa watoto tutakuja baadaye. Tuangalie mali kwanza. Mali za Ayubu zilirudi hazikurudi? Na thamani gani? Inaitwaje? Thamani mara mbili inaitwaje? Now twende mstari wa 12 mpaka 15. Twende mbele pale. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Na alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Akamuita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamuita jina lake Kesia, na wa tatu akamuita jina lake Kereni Hapuhu. Now, ishia kwanza hapo. Hawa wanaotajwa ni wa kike tu. Na nitakwambia kwa nini wa kike. Alikuwa na watoto wa kiume wangapi? Wa kike wangapi? Wa kwanza akamuita Jemima. Hiyo ni Kiswahili, Yemima, lakini Jemima. Weka Kiingereza, weka Kiingereza. And they called the name of the first Jemima, the name of the second Kezia, and the name of the third Keren Hapuch. Keren Hapuch. Why? Unajua kwa nini anazungumzia wanawake? Mstari wa 15 tunajua kwa nini alikuwa anazungumzia wanawake. Katika nchi yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri katika hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana wanaume. Kwa hiyo wanaume ndio walikuwa na ule urithi, ngamia, punda, nini nini. Lakini hawa sasa walichokuwa nacho, kila mtu akiona sasa, ish, ish, ish. Ai.
Watoto wa nani? Wa Ayubu. Lakini ukienda kule nyuma, watoto wa Ayubu hawakuwa na hizi sifa. Walikuwa wanaenda kanisani, walikuwa wanasali, lakini ugly. Tell your neighbor, you can be with God but ugly. Lakini kwenye Chadash mtu hawi ugly.
Oh yes.
Oh, somebody, somebody, are you ready? Are you ready?
Oh yes.
Kwenye Chadash Mungu anaongeza na uzuri. Mungu akampa watoto, akaongeza na bonus, akaongeza na sura. So unakuwa na sura kama hujaamka. Mungu akamuumbia watoto wa kike, Jemima, nani tena mwingine? Kazia, nani tena? Keren. Lakini Biblia akawapa na Kaprakadia. Nataka Mungu akupe zile vitu vilivyopotea.
Oh yes.
Lakini on top akupe kitu kilicho bora, kinachovutia, chenye sura nzuri.
I receive. Yes.
Pokea somebody.
I receive it.
Sio kwamba oh, Mungu amerejeshea duka. No, no, no. This time duka lako litakalokuja, nakshi ya lile duka, mapambo ya ile nyumba.
Oh yes. Yes.
Do you understand Chadash? Eh? Chadash inakuja na kitu on top. Uzuri unakuwepo juu, ubora unakuwepo juu, thamani inakuwa imeongezeka juu, alafu anakupa double. Pokea Chadash.
I receive.
Uliyopoteza yaje na ubora, yaje na mvuto, yaje na uzuri, yaje na mvuto, yaje na baraka, yaje na vutia.
I receive. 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 I receive.
Pokea in the name of Jesus.
I receive it.
Sio unapoteza mchumba mrembo, Mungu anakupa mchumba mbaya. Sio Mungu anayemjua. Mimi nilichumbia wadada watatu wakanikataa. Nilitafuta mwanamke wa kuoa anayewazidi, na wakimwona kwenye mtandao wananiambiaga mke wako chombo, nasema wao. Vigelegele, vigelegele vizuri. Yaani mpaka mtu anakiri. Anakuambia nimemuona mke wako mtandaoni. Naombe vipi? Ah, noma. Huku roho nasema bora ulinikataa. Eti mrembo anakuacha. Unaoa mtu, juu anaenda mbele, juu anaenda nyuma. Akicheka hajaamka. Watoto wa Ayubu. Ayubu alikuwa akiangalia watoto wake, anasahau ule msiba.
Yes.
Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa.
Oh yes.
Mungu atakupa mali.
Yes.
Mungu atakupa ofisi ambao ukiangalia ilivyo, ule upana wa ile ofisi, jinsi marupurupu ya ofisi, safari za ile kazi, unasahau ile ya zamani.
Oh yes. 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 Yes.
Pokea Chadash.
I receive it.
Huwezi kuheshimiwa na ex wako kama uliyempata hana ubora kama yule. Lazima ujifunze kumkomoa ex. Vigeregere upande huu peke yao. Ukiona ex wako anatamba, ujue ulichokipata kina ubora. Chadash inakomesha maex. Chadash inatoa machozi maex. Pita vipi? So Ayubu akapoteza watoto, mnajua eh? Rudi nyuma, hebu nitafutie. Rudi kwanza mule. Rudi kule nyuma ambapo Biblia inasema watoto wa Ayubu wa mwanzo hawana sifa kama watoto wa sasa hivi. Rudi nyuma, utanitafutia kwenye maandiko ambayo inasema watoto wa Ayubu wa kwanza. Utakuta alikuwa na watoto wengi kama vile vile, lakini hawakuwa na hizi sifa. So ukipoteza kitu, nataka kama mchawi alitoa mimba, ulitaka kuzaa mimba ukamiscarriage, this time uzae triplets.
Yes.
Pokea watoto watatu tumboni, watoto wawili tumboni, na wakitoka ya. So urejesho hauji tu nataka kitu kile, nataka kitu. No, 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 no. Urejesho unatakiwa uje na ubora wa juu, thamani ya juu. Inua mikono miwili juu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kile nilichopoteza, pande uso wasikie, kile nilichopoteza
Baba, katika jina la Yesu, kila nilichopoteza, kila nilichopoteza
natakiwa kirejee na ubora mara mbili, uzuri zaidi, kwa jina la Yesu Kristo.
natakiwa kirejee na ubora mara uzuri zaidi kwa jina la Yesu.
Prayer.
Yes, clap your hands and pray. Kila kilichopotea kirejee na ubora zaidi, kirejee na ubora zaidi. Kumbuka vitu ulivyopoteza, hebu omba virejee na ubora zaidi, visirejee vile vile. Chadash, virejee na ubora zaidi.
Pray in the name of Jesus. Ile kazi uliyopoteza. Karabashata kapaya. Inama supre entele praida liga. Shikatala baada levia. Keda barako shantaya baada. Melepo seketele ida. Zelupe ida liba adelibi ida ligabaya. Sheramoske preentelekia. Make a prayer. Virejena ubora zaidi. Virejena bonus. Make a prayer. Shata karabaada. Kida barako shata kapaida ida. Mina kadushke debe edelibi ida. Selido osapa ya adelebi ila di adadia. Sherakantus ke preenteli ida. Mezove eli paligadaya.
In Jesus name.
Shelako. Amen.
Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza, anza mstari wa kwanza. Angalia. Ayubu mwanzoni alikuwa na watoto 10. Hello. Wote wakafa. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka na uovu. Mstari wa pili. Aha. Kisha wazaliwa kwake wana saba. Wana saba maana yake watoto wa kiume. Kisha wazaliwa kwake wana saba na binti watatu, umeelewa nao? Wale wana watoto wa kiume saba na binti watatu. Kinachofuata, mali yake nayo haizungumzii uzuri wa watoto wake. Hata majina hayatajwi. You don't get it. So Mungu akata amrudishia, rudi kule alipomrudishia, akamrudishia watoto 10. Ila this time majina yanataja wale wadada. Unajua kuna sura ya stendi ya Magufuli na sura ya airport Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama unabishi nenda stendi pale na airport, angalia watu wanaopita. Au nenda Kariakoo na nenda Mlimani City, sura hazifanani. Rudisha. Tena alikuwa na wana waume saba, wamerudi, sio? Kumbuka hapa katikati wote walikufa. Oh, unanielewa? Wana saba wamerudi hawajarudi? Na mabinti watatu. Biblia ishi pale. Inaendelea kufafanua. Akamwita jina lake wa kwanza Jemima. Wa pili akamwita jina lake Kesia. Wa tatu akamwita jina lake Keren. Akaishia pale. No, endelea. Ikawaje? Katika nchi yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri. Wa kwanza walikuwa baya. Sometimes unachokipoteza usikilia nacho sana. Chema zaidi kinakuja.
I receive.
Sema chadash. So nimewapa ujumbe vijana, ukimpoteza mtu make sure unapata standard ya juu yake. Mkomeshe kwa vitendo. So unaenda kuchukua kituko. Mshanielewa? Alafu nasingizia ni mcha Mungu. Nani alikuambia wazuri sio wacha Mungu? Haya, fungua kanisa la maombi basi. Somoa maombi. Yoeli 2:25. Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi kubwa nililolituma kati yenu. Now, neno nitarudishia miaka watu wengi waelewe. Nenda Good News. I will give you back what you lost in the year. In the years when swarms and of locusts ate your crops. Nitarudishia uliopoteza kwenye mwaka. Biblia inaposema nitarudishia miaka, akurudishia mwaka kwamba anakuambia 2004. Neno kurudishia mwaka anasema what you lost in the years. Atakurudishia uliopoteza kwenye hiyo miaka. So Mungu leo kwenye somo hili anakalculate miaka. Lakini anakurudishia katika utele. Rudi wa Kiswahili utaona baadaye kitakachofuata. Now nenda 26 angalia. Akikurudishia kitu gani kinatokea? Angalia 26. Nanyi mtakula chakula tele. Hiyo ndo chadashi sasa. Kwamba Mungu akikupa sasa anaongeza na utele, excess, faida zaidi. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawata tayari, watu wangu hawata tayari kama. Sema chadashi. Chadashi inakuja na nini? Na utele. Chadashi inakuja na nini? Shibe. Chadashi inanyongeza. Natamani kuna mtu aje kushuhudia, watu watetemeke kanisani kwamba nimerejesha hivi vitu lakini vyenye ubora zaidi. Waliokunyang'anya vitu wanakutengenezea. Isaya 61:7. Badala ya aibu mtapata maradufu. Unajua maana maradufu? Double portion, okay? Badala ya aibu mtapata maradufu. Na baada ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu. Furaha yao itakuwa ya milele. Sio kwamba anamiliki tena, no, maradufu, double portion. Hiyo ndo chadash naijua mimi. Sema mambo yangu yanaporejeshwa, mali zangu zitakaporejeshwa, nazipokea maradufu. Nazipokea maradufu. Yeremia 29:14. Nao hapa tujifunze kitu. Yeremia 29:14.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nitawatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Umeona urejesho hapo? Watu watarejeshwa na Mungu atarudishia mahali pao, si ndio? Sura inayofuata mbele kidogo, 31 mstari wa pili. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, watatumia tena neno hili katika Yuda, katika miji yake, nitakapowarudisha mateka yao. Bwana na akubariki, e kao la haki, e mlima utakatifu. Anaendelea kusema juu ya urejesho. 29 anaongea urejesho. Hiyo 30 na ngapi? 31 anaongea urejesho. Urejesho wa kurudisha mahali pao. Nao wanarudije? Thamani ikoje? 32 sura inayofuata 32 mstari wa 14. Angalia thamani. Watu watanunua mashamba kwa fedha. Maana yake anachokuambia hapa, Mungu anachokirudisha sio tu maeneo yale. Anasema nitawapa na hela. Oh. Kwa mfano, mtu alienda utumwani, alikuwa na familia ambayo ilikuwa ina uwezo kuishi eneo hili. Sasa hivi amekuja na wajukuu na vitukuu, anaishije pale? You don't get it. Kwamba ulienda utumwani, una kanyumba kana vyumba vitatu. Sasa hivi umerudi kutoka utumwani, una familia imeongezeka, wajukuu na vitukuu, mko 24. Mnakaaje kwenye nyumba vyumba vitatu? Mungu anasema on top of that mtapata na hela. Bado nimewaacha. Watu watanunua mashamba kwa fedha, watazitia sahihi hati zake na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benyamini na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu na katika mji wa Yuda na katika mji wa nchi penye vilima na katika mji wa nchi tambarare na katika mji wa Negebu, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, asema Bwana. Mwanzo alikuwa anasema nitawarudisha katika maeneo yenu, nitawarudisha katika maeneo yenu. This time anawaambia mtakuwa wengi nao na hela mtakuwa nayo wa kununua maeneo mbalimbali Benyamini, Yerusalemu. Huu ndio urejesho niliotangaza Jumapili, kurudishiwa fedha na mali. Mnakumbuka? Ndio hii sasa tumeofikia. Kwamba Mungu anapoleta urejesho wa namna hii, unakuja na kiasi cha fedha ambacho unaweza ukanunua kitu kingine kitakachofurahisha moyo wako. Cha msingi usahau machungu ya nini? Ya zamani. Nyanyua mikono miwili juu. Sema Baba, katika jina la Yesu, katika urejesho huu wa Chadash, vitu vingine nahitaji kununua mwenyewe.
Baba,
Kwa unaponirejeshea yale yaliyochukuliwa, napokea na fedha, napokea na milango ya fedha, ili nitumie ile fedha kununua ninachokitaka.
pokea na pokea na milango ili nitumie ile fedha kununua nachokitaka, kama ni magari ninunue nayo hivyo, kama ni mashamba ninunue nayo tena, kama ni majumba ninunue nayo tena, kama ni biashara anzishe nayo tena.
Kama ni magari, ninunue aina ninayotaka. Kama ni mashamba, ninunue ninayotaka. Kama ni majumba, ninunue ninayotaka. Kama ni biashara, nianzishe ninayotaka. Napokea juu yake na pesa.
Apokea juu yake milango ya pesa in Jesus name.
Milango ya pesa ifunguke in Jesus name. Umegundua ninachokifundisha hapa nao? Sura 29 inasema nitawarejesha katika nchi yenu. 31 anasema nitawaweka na kuwaimarisha katika nchi yenu. Lakini haisemi hao. 32 anasema mtakuwa pia na hela, ambapo baada ya kurudisha utakuwa unaamua ukakae wapi. Urejesho haukufungi eneo lile lile. Hey, urejesho wa Chadash Aruka inakufunga. Ni thamani ile ile, eneo lile lile. Chadash no. Chadash inakupa na option kwamba ninaweza nikathaminisha vitu katika hela. Utaamua kwenda kuchukua ploti wapi? Utachukua beach plot au utachukua ya mlimani? Ni wewe tu. Nani ananielewa kuliko mwenzake? Mwangalie mwenzako, mwambie namuelewa mtumishi kuliko wewe. So unataka Chadash Aruka. Ningekuwa wewe ningesema zote. Unataka Chadash Aruka. Unataka Chadash Aruka. Sema Aruka Chadash. Niombe?
Oh yes.
Simama juu. Sasa nataka uombe kwa uchungu. Omba upokee vitu vya thamani kama Ayubu. Omba upokee vitu vya thamani kama Wanaisraeli. Nyosha mikono sema Baba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Sikusikii. Baba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Najua urejesho unakuja.
Najua urejesho unakuja, lakini juu ya Nimeona kitu kingine.
Lakini juu ya urejesho Nimeona kitu kingine. Mungu unanipatia na fedha.
Mungu unanipatia na fedha.
Unanipatia na fedha.
Unanipatia na fedha.
Unanifungulia milango ya fedha.
Unanifungulia milango ya fedha.
Ili niwe na kitu zaidi ya kile nilichopoteza.
Ili niwe na kitu zaidi ya kile nilichopoteza.
No, wait, wait. Napendaga watu waelewe na I can sense hamjaelewa. Huku kote nimewatoa kwenye Aruka, nilikuwa nataka niwafikishe hapa ili nifanye lile jambo niwatangazie Jumapili. Jumapili niwaambie tutakuwa na urejesho wa nini? Wa fedha na mali. Huu urejesho unakujaje? Ni kwamba vitu vilishapotea, Mungu akitaka kukupatia kwa sasa, si muda umeisha, anakupatia fedha ya kutosha ili upate vitu kama vile na zaidi ya vile katika eneo na mahali unakotaka. Rudia. Rudia Yeremia 32:14 uone. So Mungu anamwambia no. Huku kwingine anasema nitakupatieni maeneo yenu. Ile nchi mliopoteza, maeneo yenu mliopoteza, mashamba mliopoteza. Alipofika 32 akamwambia no, not only that. Nitawapatia na mlango wa fedha, mkanunue na mashamba mengine kama yale, maeneo mengine mnayotaka na zaidi ya yale. Shabaha soko pradia. Anzia 13. Na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii. Hawa watu wakati wanaondoka, sio na mashamba yao. Wakati wanachukuliwa utumwani. Huu utumwani walichukuliwa utumwani Babeli. Hii sio Misri. Huu sio utumwa wa Misri, huu ni utumwa wa Babylon. Okay? Wakati wanachukuliwa utumwani Babylon na Ukalidayo, waliacha mashamba yao. Waliacha manyumba yao. This time Mungu anawaambia hivi, mtakaporudi sura 29 mtarudi kwenye mashamba yenu. Sura 31 mtarudi na kukaa kwenye maeneo yenu. 32 Mungu ana change statement. Anasema sio hivyo tu, maana yake anawaambia kama mriziki na hapo, nitawapa na fedha ili mwingine anunue na eneo jingine analotaka. Now, na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnayoitaja mkisema ni ukiwa, haina mwanadamu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakalidayo. Umeona kwamba Wakalidayo waliwateka wakawapeleka utumwani huko Ukalidayo na Babeli. Alafu Wakalidayo ndio wakaja wakareplace nchi yao. I don't know kama unaelewa. Yaani wale mabwanyenye wale mabepari ndio walikuja wakaiteka nchi. Wakawa wanaifanyia biashara zao, wanaifanyia vitu vyao wanavyovitaka, biashara na kila kitu. Lakini wao wakawachukua na kutumika huko. Okay, kihistoria utanielewa vizuri. Unakumbuka wakati wanachukua watumwa kwetu, wanawapeleka kufanya kazi utumwani Uarabuni, lakini wengine wakawa wanapeleka Latin America. Alafu wale mabepari wanakuja wanakaa hapa, wanaanzisha vitu vyao, wakaanzisha mashamba ya katani, sahau hao mjui. Wakaanzisha chai na vitu vingine na viwanda vya kubangua na kadhalika. So ndio hivyo kuwa hao wakawachukua wakawapeleka Ukalidayo, wakatumike huko, wakawa watumwa. Alafu maeneo yao haya wakaanza kuyatumia kibiashara. Mungu anasema nitawarudishia kwenye maeneo yenu, lakini sio hiyo tu. Nitakaporudisha kwenye maeneo yenu mtakuwa na hela juu. Hapa kwenye hela, sema hela. Yaani unavyotamka, sema hela, pesa. So unasema no. Urejesho ninaoleta leo ni urejesho ambao on top, ndio maana inaitwa Chadash, kuna hela. Watakupa vitu vyako na watakuambia unafidiwa na milioni 400 juu yake. Pokea sema.
I receive it.
Wasipokupa kwa staili hiyo, Mungu atakupa mlango ambao utaingiza pesa, ambapo utanunua vitu vya namna ile na kuzidi namna ile katika maeneo unayotaka na kwa wakati unaotaka. Vitu vya watu wa Mungu vikichukuliwa havichukuliwi milele. Watu wanavichukua kuviendeleza ili baadaye virudi kwako. Unanielewa?
Oh yes.
Ukitaka ujue Chadash, unaenda Afrika ya Kusini. Nenda angalia barabara za Afrika Kusini. Kumbuka wale walipata uhuru late. Angalia barabara zao. Kwa sababu wale wazungu walijenga wakijua wanaishi milele. So walijenga vitu vizuri, walikuwa hawajengi ovyo ovyo. Walijua ni vyao vile, lakini yaliyotokea katokea, wakakimbia, vitu vikarudi kwenye mikono ya wenyeji. Barabara zile ukiziona zinafanana Ulaya. Hiyo ndo Chadash. So what I'm praying right now, upande huu mnanisikia? Ni kwamba vitu vyako vilivyokuwa mikononi mwa waovu walikuwa wanakutunzia tu, virejee kwako vikiwa na thamani kubwa. Thamani ambayo kama wangekuachia usingeweza kutengeneza kwa staili ile.
Adui yako atumike kutengenezea maisha.
Oh yes.
Unisikie? Adui yako atumike kutengenezea maisha.
I receive.
Adui yako akukusanyie faida.
I receive.
Adui yako akukusanyie faida.
I receive.
Lakini turudi kwenye mstari wangu, on top hela. Unaangalia, watu watanunua mashamba kwa fedha, watazitia sahihi hati zake na kuzipiga mihuri kwa kuwaita mashahidi katika nchi ya Benyamini. Maana kama kuzungumza hapa, kila mtu atakuwa na mali yake na atakuwa na hati yake. Inua mikono miwili. Lakini watapataje? Kwa kurudishiwa vilivyokuwepo? No. Wamesharudishiwa maeneo yao. Hii ni ziada sasa. Wana pesa za kununua viwanja. Inua mikono. Sema Baba, nasimama leo katika ibada hii.
Baba, nasimama leo katika ibada.
Nimeelewa juu ya urejesho.
Nimeelewa juu ya urejesho.
Kitu cha kwanza nilichokielewa leo,
Cha kwanza nilichokielewa leo,
ninapokuwa
ninapokuwa narejeshewa
narejeshewa vitu vilivyokuwa kwenye miliki yangu vikapotea au vikachukuliwa. Lakini kitu cha pili ni vile vitu ambavyo vilipaswa kuwa kwenye miliki yangu, kuna namna ikatokea na venyewe sikuvipata, hivyo navyo narejeshewa. Lakini pia nimefundishwa leo, ninaweza kaipata vitu kwa thamani ile ile, ubora ule ule, idadi ile ile, kiwango kile ile, kiwango kile kile, yani aruka. Lakini pili, nimeelewa naweza kuvipata vitu vyangu kwa ubora ulioongezwa, thamani iliyoongezwa, uzuri ulioongezwa, yani chadash. Lakini zaidi ya yote na pesa juu yake ya kufanya vitu kama vile kwa namna ninayotaka mimi. Kama ni nyumba kwa ramani ninayotaka mimi, kama ni kitu kwa staili ninayotaka mimi. Katika jina la Yesu ninasimama naomba urejesho juu ya maisha yangu.
nasimama naomba urejesho juu ya maisha yangu.
Prayer, tembea, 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 tembea.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Tembea, ita urejesho, ita urejesho. Vilivyochukuliwa kwako virejee, virejeshe na thamani zaidi. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Karaba shata kabaya, intelekoso pekida baada, pereso peide leviida ligabaya, meshata kabaya ada, merekoto soko tekele baida, kila barekia maante levida, meshepe liga adele peida, jeruske preente le parigadela, jele prande kosupre inta ida, zeko de baate levia, japaya kataya baada, lepo shete keya baada, meleko seve ina maanda, jeliko romansco preente levia, jalaka toso veida, meseke taya baata, le meshele peria, parako sapekita ata, jelekante levida, inde kedele peligadia, serapaya.
In Jesus mighty name.
Amen.
Kaa tayari kuanzia dakika hii. Muda wote Mungu ataanza kukurejeshea vitu.
I receive.
Wengine mtavipokea kwa njia ya thamani ya nini? Ya pesa. Sio vile vile Mungu anaweza akaachana na aruka akakupa chadashi katika staili ya nini? Akakupatia nini? Pesa. Ambao unaweza ukafanya vile vitu ulivyopoteza hata mara 10 yake. Ni conclude. Haya maneno nataka kuzungumza hapa ni ya muhimu na uyarekodi kwenye kichwa chako. Mungu anachokifanya, kwa mfano, kama ulipoteza kazi, sio lazima akurudishe kwenye ile kazi. Kwa mfano ulipoteza kazi nao ni mzee, ukarudi kufanya nini ofisini? Kwa hiyo anakufidia. Inapigwa hesabu ya ile miaka, kiwango cha pesa ulichokikosa katika ile kazi, on top na fidia na faida juu yake. Kwa hiyo usio kashangaa ukaja ukapata dili la milioni 400. Ni urejesho huo.
I receive. I receive.
Usishangae ukapata dili la bilioni 7.
I receive.
Ni urejesho huo.
I receive.
Mungu amesikia kilio chako, ameona maombi yako, ameona na unyofu wa moyo wako, amekalkulate miaka iliyoliwa na parare na madumadu na tunutu, alafu akarudisha ile hela on top, akaongeza na kiwango mara mbili zaidi.
I receive. Oh yes. Oh yes.
Pokea in Jesus name.
I receive it.
Amani ya Kristo iwe nanyi.
I receive.
God bless you. Mpigie Yesu makofi kwa nguvu sana.